Hivyo sisi tunaenda mpaka kaburi ya mzee Moi kulilia mzee Moi ya kwamba sisi tumenyanyaswa kama jamii ya Baringo.
Wapi mazingira ni watazamaji wangu wa BM Daily Politics, natumai mpo salama mahali popote mnaendelea kunitazama. Karibuni ili niendelee kuwaelimisha na kuwafahamisha habari ambazo zinaendelea kutendeka hapa nchini Kenya kwenye ulingo wa kisiasa. Na watazamaji, mambo yameanza kuchemka kule Baringo County. Wananchi wanahisi ya kwamba wamesalitiwa, walikuwa wanajiandaa kuingia kwenye by elections za kumtafuta kiongozi mpya ambaye atakuwa seneta wa Baringo County. Matarajio yao yalikuwa kumchagua Gedion Moi, mwenyekiti wa KANU, lakini watazamaji wangu, hatimaye wamekuja kugundua ya kwamba ni kama kuna makosa imeweza kufanyika. Ni kama Gedion Moi amebadilisha msimamo wake wa kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kutafuta nafasi ya seneta wa Baringo County. Ni nafasi ambayo watazamaji wangu angeipata kwa urahisi kwa sababu ground ilikuwa imeamua kusimama na yeye. Wananchi walikuwa wamemkubali na walikuwa tayari kabisa kumchagua kwenye hizi by elections ambazo zinakuja. Lakini ghafla, watazamaji wangu, hapo jana kuna jambo ambalo liliweza kutokea. Wananchi walijitokeza kwa maelfu ili kukutana na Gedion Moi ambapo alikuwa anatarajiwa kupeleka makaratasi yake kule kwenye ofisi za IEBC ili sasa aingie ground aanze kukampeni ili kuingia kwenye kinyang'anyiro cha kupata kiti cha seneta wa Baringo County. Wananchi walipigwa na mshangao baada ya kugundua ya kwamba Gedion Moi amekuja kujiondoa kwenye hiki kinyang'anyiro, ameweza kuwithdraw na kwa hivyo hatakuwa anang'ang'ania tena hiki kiti cha useneta kule Baringo County. Wananchi ambao walijawa na hasira walianza kuandamana, wakaanza kusema ya kwamba no Moi, no elections, no Gedion Moi, no election. Wengine wakaanza kuimba wakisema Ruto must go. Walilazimika mpaka wakapeleka maandamano yao kwenye ofisi za IEBC kule Baringo County, wakiimba nyimbo wakisema ya kwamba Ruto must go, kwa sababu ni baada tu ya huyu Gedion Moi kuonekana kule kwenye ikulu ya rais ndio habari ziliweza kutokea na kusema ya kwamba ameweza kujiuzulu, ame withdraw kwenye kile kinyang'anyiro cha kuwa seneta wa Baringo County. Na kwa hivyo wanaona ya kwamba ni William Samoei Ruto ndio ameweza kumzuia ama kuzungumza na Gedion Moi asije akaingia pale ground ama kupata kile kiti cha seneta wa Baringo County. Yaani wananchi wanahisi ya kwamba wamesalitiwa na Gedion Moi kwa sababu wao walikuwa tayari waongozwe na Gedion Moi, hawakuwa wanataka kiongozi mwingine, na ndio unaona sasa wameanza kuimba nyimbo wakisema kwamba no Gedion Moi no election. Hapo jana, watazamaji wangu, kuna hali ya wasiwasi ambayo ilishuhudiwa kule kwa sababu hawakuwa wanatarajia kana kwamba huyu Gedion Moi angekuja kujiondoa dakika ya mwisho, siku ambayo alikuwa anatarajiwa kupeana makaratasi yake kwenye ofisi za IEBC ili sasa aweze kuingia rasmi kwenye kinyang'anyiro cha useneta kule Baringo County. Kabla sijaendelea zaidi, mtazamaji wangu, nataka nikupeleke pale ground ili uweze kujionea vile hali ilivyo sasa hivi. Wananchi wako na maoni gani kuhusiana na kiti cha useneta cha Baringo County na ni nani ambaye walikuwa wamejiandaa ili waweze kumpigia kura kama sio huyu Gedion Moi? Hebu jione watazamaji wangu vile hali ilikuwa hapo jana kule Baringo County. Na kabla sijakuwekea hii video, mtazamaji wangu, ningependa kukuomba ujiunge nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndiposa ukuwe kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndiposa ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi.
Watazamaji, kama vile ambavyo umeweza kujionea, ni kweli mambo yameanza kuchemka. Bila Gedion Moi, watazamaji wangu, kule Baringo County, wananchi wameamua hawawezi wakampigia kiongozi mwingine kura. Wao walikuwa wanataka Gedion Moi na Gedion Moi amewakosea sana vile ambavyo yeye ameamua kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha kuingia ground na kupata nafasi ya kuwa seneta wa Baringo County. Kwa upande mwingine, naye William Samoei Ruto, watazamaji wangu, amekutana na viongozi kutoka kule Baringo County na ni kwenye huo mkutano natumai ndio waliweza kuzungumzia vile ambavyo atapanga siasa za Baringo County na ni nani ambaye ataingia ground aweze kupata ile nafasi ya seneta. Huyu Gedion Moi, watazamaji wangu, yeye hajakuwa akiwa karibu sana na William Samoei Ruto tangu William Samoei Ruto aingie uongozini pale mwaka wa 2022, na alikuwa 100% sure kupata support ya wananchi kupata hiki kiti cha useneta cha Baringo County. Lakini sasa baada ya kuonekana State House, inaonekana kuna handshake ambayo ilifanyika na hatimaye akaweza kujiuzulu, na sasa ni mwingine ndio atakuwa anasimama kutoka kwenye upande wa UDA aweze kupata ile nafasi ya seneta wa Baringo County. Watazamaji, nitakomea hapo, lakini sijui maoni yenu ni gani kuhusiana na vile ambavyo unaona siasa za Baringo County zimekuja kugeuka ghafla ama kuchukua mkondo mpya dakika ya mwisho kinyume na matarajio ya wananchi. Vile ambavyo wao walikuwa wanajiandaa kumchagua Gedion Moi imeweza kufanyika kinyume na matarajio yao. Je, kwa maoni yako mtazamaji, unaona Gedion Moi amefanya jambo la busara kujiondoa kwenye kinyang'anyiro cha useneta pale Baringo County, ama angeendelea tu na msimamo wake na ile support ambayo alikuwa anaipata kutoka kwa wananchi? Hebu niachie maoni yako hapo kwenye eneo la comments, mtazamaji wangu, na kabla sijatamatisha, ningependa kukumbusha tena kujiunga nami hapa BM Daily Politics kwa kusubscribe, ndipo kwa kwanza kuzipata habari punde tunapozichapisha, na pia uweze kulike, kushare na comment, ndipo ujumbe ama habari zetu ziweze kuwa recommended kwa watazamaji wengi zaidi. Msiende mbali watazamaji, nitakuwa narejea vipunde na mengi zaidi ya kuwafahamisha.